Sisi pale Kisii, mlisikia juzi tumetangaza tunatafuta kiti ya president, na candidate wetu ni Fred Okengo Matiang'i na ni mchapakazi, sababu area MP Didmus Barasa yeye ameamua kurudi county government kuja kufanya kazi na nyinyi. Ilikuwa namuomba ajiunge na Fred Okengo Matiang'i, wakishikana na Natembeya na huyu mzee umesema atarudi huko juu, mambo itakuwa sawa sawa. Asante sana na Mungu awabariki.
Ndugu kutoka Kisii hapa Kimilili, ukiambia wananchi hawa maneno ya Matiangi wanaweza wakakufukuza mbio hapa kabisa, sababu yule Matiangi alijifunga mara 12 akiwa waziri wa Injili, na wananchi hawa wanajua. Na hiyo Matiangi hakukuwa na nia mzuri na mimi, alikuwa ananitumia maaskari kama 15. Hii mwili yangu mimi ni mtu ya kutumia maaskari 15? Si mimi ni mtu ya kushikwa na askari ya chief? Wananitumia askari 15 ati kwa sababu nilikuwa naunga mkono William Ruto, ati wanakuja kunikamata. Na vile walikuwa wanakuja kunikamata, si tu kunikamata tu, mimi niliona nia yao hao watu haikuwa nia mzuri, sababu nilikuwa naona wakikuja maaskari wanono mikono wanapeleka huku chini kwa injini yao. Sasa mimi nilikuwa nazunguka, wakikuja kwa injini, mimi naficha injini namna hii, naficha injini namna hii. Sasa mimi ni injini yangu mpya, walikuwa wanaharibu injini, waharibu injini, mama watakuwa wanataka mama akule nini jioni. So ile maneno ya Matiangi, ndugu, ukitoka hapa utembee pole pole urudi Kisii, lakini siku nyingine ukienda pahali ujaribu kupeleleza hawa watu wanakaa namna gani. Usiende night runners wale wa kukimbia usiku. Unaenda kukimbia pahali alafu unasahau unafika asubuhi, kumbe ameenda kukimbia kufanya night running usiku na mbali. Wakati inafika asubuhi, unajua night runner wakikimbia uchi usiku huwa wakimbii na nguo, alafu inafika asubuhi anajificha kwa miwa. Kumbe hiyo miwa hiyo ndio siku watu wanakata hiyo miwa. Bara ndio fafu na hiyo ndio habari. So yule Matiangi, iwapo kutabaki na Matiangi peke yake Kenya hii, atatafuta kiti ya urais. Mimi nitasimama urais na nitakaranga ule Matiangi asubuhi na ile sura yake ambayo atakuwa analilia kwa kule mbali kabisa. Sisi hapa ni watu ambao tunajipanga. We know where we are coming from and we know where we are going. Mimi nataka watu ya Kimilili, you must remain steadfast. Hii magorofa mingi ambayo nimejenga hii, pesa ya CDF peke yake haiwezi kajenga. Mpaka lazima tutafute pesa ingine kwa serikali kuu ambayo inakujia chini ya Ministry of Education, ndio tujenge magorofa mingi yote hii kabisa, yote hii. So nyinyi, wakati wale viongozi wengine wanatukana rais wetu, wanamwambia sijui Kasongo, sijui Zakayo, mimi nainama nasema Your Excellency, I'm very loyal, napata pesa ya kujenga Huduma Center, nakuja najenga. Saa ile wale wengine wanatukana yeye, mimi nasema Your Excellency, napata milioni 37, najenga ghorofa kubwa hapa. Hiyo ghorofa ya Kamusinga AC, watafiti wametembea hapo, wamefanya utafiti. Kama mtoto alikuwa anapata marks 150, hiyo ghorofa ikikwisha, marks akili ya mtoto inabadilika automatically, anaanza kupata 320, anakuwa kwenda university.